Kwa kweli ametutia nguvu wala majira kama wewe unajua mwezi huu mvua.
Katika mlima Sinai kuna sehemu nyingi za kutupa takataka na wameandaa vifaa maalum ambavyo wameviweka kama hiki kifaa ambacho kimewekwa hapa maalum kwa ajili ya kwamba takataka, mtu akinywa maji, akinywa soda ama kila chochote kile, kama uchafu unabakia uweze kutupa. Na hii ndio inafanya kwamba mlimani hapa kuwe kusafi. Ndio maana hivi vifaa vikiwekwa na watu wanapokuwa wanapita wanaweka uchafu huu katika hivi vifaa. Na hii tunahimiza hata kwenye milima yetu huko nyumbani ama kwenye maeneo yoyote ambayo tunafanya vivutio vya utalii, ni vizuri kwa vifaa kama hivi kwa ajili ya kutupa takataka na mazingira ya vivutio vile yakae yakiwa salama kabisa na yakiwa masafi.
Lile kule.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, tuko chini ya mlima Sinai na sasa hivi tumetoka kupanda mlima Sinai na tulikuwa umbali wa mita 3,300. Na huu mlima ni mlima ambao una historia kubwa sana. Sasa hivi yapata saa 7 kasorobo ya Tanzania, ambao ni saa 6 kasorobo ya hapa nchini Misri. Na huu mlima ni mlima ambao ni mrefu kidogo, unapanda kwa zaidi ya masaa 3 na kuteremka kwa zaidi ya masaa 3. Na tumekuwa na kundi la Watanzania ambalo limeweza kutembelea na kupanda huu mlima mpaka kule juu na kufika hapa. Tunamshukuru Mungu kwamba Watanzania wameweza kufika, na ni mara chache sana kukuta kwamba watu wanaweza kupanda mpaka kule kileleni. Na sisi tumeweza kufika kule kileleni na kuteremka mpaka hapa, na sasa hivi tunaelekea hotelini kwenda kupumzika kwa ajili ya kuendelea na safari yetu kesho asubuhi. Ni mimi mtayarishaji wako naitwa Josephat Kagirwa, ambaye ninaandaa kipindi hiki cha Travel and Tourism Africa, ambaye nawaletea uelewa katika utalii na usafiri. Ninakushukuru sana kututazama, na wakati mwingine usiache kuendelea kutazama vipindi vyetu ambavyo vitakujuza mambo mengi yanayohusiana na mambo ya utalii na usafiri. Karibu sana.